Wewe ukiwa kocha kwamba mlikuwa hamna malengo ya ubingwa.
Kipindi no, kipindi ile hatukuwa na malengo ya ubingwa kufuatana na kwanza na wachezaji wetu wenyewe tunao, unasikia, ni wachezaji wenyewe tulijua kama tunaweza tukafanya vizuri kwa ligi na tukaingia ubingwa, unasikia. Utaanza hai kusema mie nani iko sasa vile unaambia mtoto wako, bwana wewe, mimi unaenda shule, inafaa utoke wa kwanza, umalize wa kwanza, uniletee ile nani karatasi yako, umalize wa kwanza. Mimi ule mtoto anakosa kalamu, anakosa karatasi ya kuandikia, mimi unamwambia inafaa ukuye wa kwanza, inawezekana? Eh?
Haiwezekani.
Ni ukampa kalamu, ukampatia karatasi, unaweza ukamwambia bwana uye utoke nafasi ya kwanza. Ni ngumu. Sasa si ya Yanga yetu ya mwaka huu ilikuwa ni Yanga yenyewe kwanza, nadhani hata fasi yenyewe tunamalizia, nadhani lazima tupelekee wale watoto sana sana.
Mimi nadhani kocha una project hapa ambayo unaendelea nayo, lakini cha mwisho tu ni kwamba wana Yanga wategemee kupata nini kuelekea msimu ujao.
Naona tumemaliza zoezi la clinic na maelekezo ya kocha Pitso, na sasa tunakaribisha timu zote tafadhali.
Msimu ujao, cha kwanza kufuatana na kitu wa viongozi wanafanya, kitu kikubwa viongozi wanafanya kwa hii ya nani ya usajili mkubwa, wachezaji wa experience mkubwa, kikubwa ni kwenda kombe ya Afrika, kwenda kupambana kombe ya Afrika, timu iende mbali na timu itaenda mbali mwaka huu kombe ya Afrika, kwa sababu wachezaji, nasumbulia na wachezaji wengi,
Naomba timu zote, naomba msivue jezi, naomba mje katika eneo ambapo coach yupo tuweze kupiga picha pamoja naye. Wasimamizi wa timu mbalimbali, naomba tusimame tupige picha na mwalimu tafadhali. Alafu pia naomba chupa zetu tuzihifadhi vizuri, tukimaliza tutaziokota kwa pamoja kama tunavyookota kits, tuache sehemu hii nadhifu.
wachezaji wa Yanga nasumbulia nao wengi zaidi sana wale wenyewe wa Kongomani. Tunakaa nao pamoja, wanakuja nyumbani kila mara watawapatia muda kutoka nani Avic, wanapatia muda kutoka Avic wachezaji tunakutana nao tunasumulia.
Naomba vijana mje tafadhali tupige picha na coach. Naomba tuende kwa mwendo kidogo wa kimichezo. Njoo kidogo.
Ukiangalia lengo yao mwaka huu wote wanasumulia nini? Wanasumulia kitu kikubwa, wanasumulia kombe ya nani hii nani mashindano ya Afrika.
Naona picha ya kwanza pale na timu ya vijana. Nashukuru maafisa wenzangu kwa kunisaidia huko.
Mashindano ya Afrika ndio kitu kikubwa, sababu viongozi walifanya investment kubwa.
Naendelea kuchangamana na waandishi wa habari hapa tuweze kuwafikia wananchi kuelekea kilele.
Nadhani kama kitu kama hayo itakamilika
Asanteni kwa kuhudhuria. Kliniki imekuwa ni nzuri,
Mimi nikushukuru sana.
mwaka huu.
vijana mna motisha sana.
Haya, asante sana kufuata mfano wa Clement. Nadhani wote mlisikia Clement.
Yes.
Clement anaitwa kufanya play na Olympique Marseille. Okay? Ni mchezaji mwenyewe anaonyesha mfano. Na kwa hiyo ni kitu naweza kuambia, sio wasema nasema vibaya. Sisemi vibaya kwa Mtibwa. Mtibwa anabeba kombe ya vijana under 20 miaka ngapi?
Mara 4 mfululizo, 4 mfululizo.
Tatu. Ine. Ine mfululizo. Okay? Timu kubwa Mtibwa miaka ngapi inacheza kushuka ligi?
Hii ni mara ya pili.
Sasa niambie, tunabeba kombe ya vijana kila mwaka. Mimi na timu yenu timu kubwa iko natafuta kushuka daraja kila mwaka. Iko na maana? No, mtu kama anawaza anasikiliza hii ataelewa kitu gani kinafanyika kwa vijana. Aufanye mazoezi ya vijana kwa kuwina ligi. Unasikia? Naweza fanya wiki mzima, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, exercise hii kutumika cross, kutumika cross na kutumika cross tunaitumika ya aina nyingi, unasikia, kwa wiki moja. Sasa wewe kama unakuja kutrain wachezaji, tutapambana, tutafunga Yanga, tutafunga hivi. Mwisho wa siku mchezaji wako acheze ligi kuu, mchezaji wako acheze timu kubwa, sababu ingekuwa kama kweli ile inaonesha kama vijana wao ni wazuri, ni timu yao kubwa. Sasa kama mwaka miwili mitatu inayopita iko vizuri sana, unasikia? Na njoo ile program yetu ni kujenga vijana moya mbili kila mwaka, moya mbili atoke aende nani. Na hapa kwanza tunazungumzia Kelman, tuna mchezaji namba 3 wa 17, tuna mchezaji namba 8 wa 17.
Yes.
Wale watoto nawaambia watoto wawili wale, miezi inaokuja nitakia kufanya interview hii mnafanya kama vile vile ya Kelman.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja, kocha, naitazama Yanga ambayo ilikuwa chini yako na Yanga ya sasa hivi ni kitu gani?
Ndio Yanga kubwa, ndio
Yanga ya wakubwa. Naitazama ile ambayo ilikuwa chini yako na itazama na ya sasa hivi, ni vitu gani ambavyo vimeongezeka kwa ubora mkubwa zaidi tofauti na wewe ulikuwa unawafundisha na hii ya sasa hivi, na changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia mpaka ukashindwa angalau kupata japo mafanikio?
Kupata mafanikio. Utasemaje nalishindwa kupata mafanikio wakati huko na Yanga yenyewe mchezaji alipwe, iko sasa vile no, hauwezi sema tulishindwa kupata mafanikio. Tunatoka fasi ya pili, unasikia, tunatoka fasi ya pili na utasema tunashindwa kupata mafanikio wakati utabeba trophy sababu gani?
Kwa maana ya kubeba trophy.
Iko sasa vile unaniambia sema hapa ya nani, Simba iende icheze ligi na ya Ufaransa. Coach, mbona unashuka daraja? Haina maana.
Ugumu gani ambao ulikuwa unapitia?
Unasikia? Haiko sema ugumu, hatukuwa na lengo yoyote ya kubeba ubingwa. Yanga yetu ya Zahera, Yanga ya Zahera, mlisikia siku moja tunasema mwaka huyu tunabeba ubingwa.
Hapana.
Conference yote nilikuwa nawaambia pale, Simba anatushinda na mbali. Na mwaka huu utasema kama Simba anatushinda na mbali.
Hapana.
Sasa utaniambiaje kama
Kwa hiyo kipindi kile ambacho wewe ukiwa kocha kwamba mlikuwa hamna malengo ya ubingwa.
kipindi no, kipindi ile hatukuwa na malengo ya ubingwa kufuatana na kwanza na wachezaji wetu wenyewe tunao, unasikia, ni wachezaji wenyewe tulijua kama tunaweza tukafanya vizuri kwa ligi na tukabeba ubingwa, unasikia. Utaanza hai kusema mie nani, iko sasa vile unaambia mtoto wako, bwana wewe, mimi unaenda shule, inafaa utoke wa kwanza, umalize wa kwanza, uniletee ile nani karatasi yako, umalize wa kwanza. Mimi ule mtoto anakosa kalamu, anakosa karatasi ya kuandikia, mimi unamwambia inafaa ukuye wa kwanza, inawezekana?
Haiwezekani.
Ni ukampa kalamu, ukampatia karatasi, unaweza ukamwambia bwana, utoke nafasi ya kwanza. Ni ngumu. Sasa si ya Yanga yetu ya mwaka huu ilikuwa ni Yanga yenyewe kwanza, nadhani hata fasi yenyewe tunamalizia, nadhani lazima kuwapongeza wale watoto sana sana.
Mimi nadhani kocha una project hapa ambayo unaendelea nayo, lakini cha mwisho tu ni kwamba wana Yanga wategemee kupata nini kuelekea msimu ujao?
Unaona tumemaliza zoezi la clinic na maelekezo ya kocha Pitso, na sasa tunakaribisha timu zote tafadhali.
Msimu ujao, cha kwanza kufuatana na kitu wa viongozi wanafanya, kitu kikubwa viongozi wanafanya kwa hii ya nani ya usajili mkubwa, wachezaji wa experience mkubwa, kikubwa ni kwenda kombe ya Afrika, kwenda kupambana kombe ya Afrika, timu iende mbali na timu itaenda mbali mwaka huu kombe ya Afrika, kwa sababu wachezaji, nasumbulia na wachezaji wengi,
Naomba timu zote, naomba msivue jezi, naomba mje katika eneo ambapo coach yupo tuweze kupiga picha pamoja naye. Wasimamizi wa timu mbalimbali, naomba tusimame tupige picha na mwalimu tafadhali. Alafu pia naomba chupa zetu tuzihifadhi vizuri, tukimaliza tutaziokota pamoja kama tunavyookota kits, tuache sehemu hii nadhifu.
wachezaji wa Yanga nasumbulia nao wengi zaidi sana wale wenyewe wa Kongomani. Tunakaa nao pamoja, wanakuja nyumbani, kila mara wakawapatia muda kutoka nani Avic, wanapatia muda kutoka Avic wachezaji tunakutana nao tunafungia.
Naomba vijana mje tafadhali tupige picha na coach. Naomba tuende kwa mwendo kidogo wa kimichezo, jog kidogo.
Ukiangalia lengo yao mwaka huu wote wanasunguzia nini? Wanasunguzia kitu kikubwa, wanasunguzia kombe ya nani hii nani mashindano ya Afrika.
Naona picha ya kwanza pale na timu ya vijana. Nashukuru maafisa wenzangu kwa kunisaidia huko.
Mashindano ya Afrika ndio kitu kikubwa, sababu viongozi walifanya investment kubwa.
Naendelea kuchangamana na waandishi wa habari hapa tuweze kuwafikia wananchi kuelekea kilele.
Nadhani kama kitu kama hayo itakamilika
Asanteni kwa kuhudhuria. Kliniki imekuwa ni nzuri,
Mimi nikushukuru sana.
mwaka huu.
vijana mna motisha, motisha sana.
Haya, asante sana.